Chama cha Mapinduzi kimepambana sana kuhakikisha kwamba mwanamke habaguliwi katika nchi hii. Kwa hiyo chama wakati kinapambana kuhakikisha kwamba mwanamke habaguliwi, kilikuwa kinamaanisha na kilikuwa kina maono makubwa. Kuna kipindi fulani nilimsikia mzee wetu Mzindakaya akisema, marehemu Mzindakaya, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ili uweze kwenda Dar es Salaam ulitakiwa utoke Sumbawanga uende Mbala, utokee Tunduma, ndio uende Dar es Salaam, siku 4-5. Lakini leo ili uende Dar es Salaam ni muda tu wa masaa 18 20 umeshafika Dar es Salaam. Lakini leo tunapozungumza, mikoa yote 30 ya nchi hii imeunganishwa na lami. Ni vipande vichache vichache sana ambavyo navyo viko katika harakati na viko katika mipango na sera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha nchi hii yote inakuwa na mtandao wa lami nchi nzima. Haya ni mapinduzi makubwa, na ndio maana tunaweza kutoka kifua mbele tukasherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni mashahidi. Hakuna kijiji, hakuna mtaa, hakuna kata, hakuna wilaya ambayo imelukwa na maendeleo ya Dr. Samia. Hata sisi hapa leo katika kata yetu ya Rwiche tumeshuhudia, tumepata fedha za COVID, tumejenga madarasa pale shule ya msingi. Lakini tumepata boost ndugu zangu, tumejenga karibu madarasa matatu pale shule ya msingi Utengule. Hii yote haiji bure. Tafsiri yake ni kwamba CCM imeweza kutengeneza sera, CCM imeweza kutengeneza ilani bora ambayo viongozi wake au serikali imeweza kutimiza na kuhakikisha kwamba inaweza kuwahudumia hawa wana. Miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuacha kusema utulivu na amani iliyoshamili katika nchi yetu. Na utulivu na amani iliyoshamili katika nchi yetu haujaja hivi hivi. Tafsiri yake ni kwamba waasisi wetu walitengeneza misingi bora, misingi ya kuheshimiana, misingi ya kuvumiliana, misingi ya kupendana. Lakini serikali iliyoko madarakani, kama kungekuwa hakuna chombo imara, kama chama hiki kingekuwa sio imara, hii amani tungeweza kuisikia redioni. Tujiulize tu swali moja, kwani hapa Kenya hakuna vyama vya siasa? Ukienda Burundi na Rwanda havikuwepo vyama vya siasa. Kongo hakuna chama cha siasa. Iraki na wapi hakuna vyama vya siasa. Vipo, lakini kwa nini kuna machafuko? Tafsiri yake vyombo vilivyopewa nafasi ya kusimamia serikali vimeshindwa kutekeleza wajibu wake. Wala tusije tukajidanganya, hakuna jeshi ambalo linaweza kudhibiti amani katika nchi kama hakuna misingi imara ambayo inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo hata hii amani tunayoiona leo haijaja bure. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba sisi tunaishi katika mazingira.
Tuelezane ukweli kwamba sisi tukilala kama wazazi, watoto wetu watalala. Manake tunaibomoa CCM ya baadaye. Sasa sisi wazazi itakiwa tusimame kidete kuangalia namna gani kuwatengeneza watoto wetu ili nao waje kuwa wazazi bora wa baadaye. CCM oye! Nataka kusema nini? Kwamba tujikite sana katika kutengeneza kizazi bora. Kizazi bora sio maneno maneno tu. Kizazi bora ni pamoja na vitendo. Vitendo ni vipi? Vitendo ni kumtengeneza mtoto wako ndani, kwamba huyu mtoto mimi nataka asome. Je, akisoma awe nani? Lakini haya tunaelekea sasa kwenye maadili, lakini pia uchumi. Mtoto muandae mtoto wako siku kwa siku haja awe kuwa vizuri katika uchumi. Mimi binafsi na kamati yangu ya uchumi niko katika kitengo cha uchumi. Ndani ya wazazi tuna kitengo cha uchumi, na mimi nikiwa mjumbe katika ile kamati ya uchumi. Tunafanya nini sasa sisi wazazi kama wilaya ya Sumbawanga? Tuna mizinga ya nyuki, lakini pia tuna heka 10 za mahindi, na pale wilayani pale ukija ofisini tuna mbolea, na muda si mrefu tunaenda kuweka ile ya kukuzia, tunaenda kuweka kwenye shamba letu. Na hii ndio kazi ya mzazi, tuwaonyeshe watoto kwamba sisi wazazi sio maneno tu, wazazi tunafanya kazi. Na siku kwa siku sisi tunahitaji ndani ya mkoa wa Rukwa CCM, jumuiya ya wazazi tuwe mfano Tanzania nzima. CCM oye! Sisi Kama wazazi tusimame katika hilo eneo la kuwalinda watoto wetu ambao baadaye ndio ambao tutawategemea kama viongozi wetu wa chama ndani ya chama kubwa hili la Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Na imani naeleweka katika hilo. Naomba tuwe wakali kwa watoto wetu, lakini sio wakali tu, tutoe elimu, tuwaelekeze faida ya ujana mwema, uzee mwema, lakini pia uzazi bora, kwa sababu wao watakuwa na wazazi, watakuwa wazazi. Tuwaelekeze, tusiwaogope, wale ni watoto wetu, tuwakanye maovu, tuwatahadharishe hizi simu. Kuna watu saizi yuko tayari hata kaibe hela anunue simu ili tu aone dunia inavyoenda. Kuna mambo, hii simu ni shetani. Tuwakataze wasikimbilie vitu ambavyo havina maana kwao kwa sasa. Wasikilize sana maujumbe yetu sisi kama wazazi.
Kata hii ni kitovu cha upinzani, kata ya mtaa huu ni kitovu cha upinzani kata ya Lwiche, kwa sababu kipindi kilichopita hapa tulikuwa na diwani aliyekuwa anatoka upinzani kwa kata ya Lwiche. Kwa hiyo tuna wanachama wengi kweli kweli wa upinzani kwenye mtaa huu wa Katai. Sasa kwa kusema hivyo ni kwamba wenzetu nafasi walioipoteza wanaitamani sana, na bahati nzuri wale ndugu wanafanya vikao na mara nyingi wanafanya jioni jioni, masaa ya usiku. Wamejipanga tangu muda mrefu, mpaka sasa wana jina la mwenyekiti anayekwenda kugombea. Mwenyekiti wameshampata, wamempitisha, na makamu mwenyekiti wanaye, wanasubiri filimbi. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi michakato hiyo bado, kutokana na itifaki za chama, lakini ukweli ni kwamba ni wakati wa kujipanga kweli kweli.